Naam, karibu mtazamaji, na huu ndio ule wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, karibu na tuanze na michezo kitaifa. Michezo ya hatua ya nusu fainali ya mashindano madogo ya ngao ya jamii kwa upande wa wanawake inatarajiwa kupigwa kesho katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo wa mapema utakutanisha Simba Queens dhidi ya Mashujaa Queens majira ya saa 7 kamili mchana, wakati mchezo wa nusu fainali ya pili utakutanisha Yanga Princess dhidi ya JKT Queens, mechi itakayochezwa majira ya saa 10 kamili jioni. Na kuelekea katika mchezo hiyo, makocha na wachezaji wamezungumzia maandalizi yao kuelekea michezo hiyo na kwenye mkutano wa waandishi wa habari.
Tunaamini kabisa kwamba wamejiandaa vizuri na wao. Tunaamini vile vile kwamba tutakutana na upinzani mkubwa sana, lakini mwisho wa siku ambaye kajiandaa vizuri atapata matokeo. Naamini kabisa kwamba hatua hii ni hatua bora, kwa hiyo tuko tayari kwa ajili ya kushindana.
Timu yote iko salama na hakuna majeruhi yoyote na tumejiandaa vizuri. Niseme tu kwamba tunawaheshimu JKT na sisi tunaenda kwa kuheshimu, lakini hatuwaogopi. Kwa hiyo tutafanya kile ambacho tumefundishana mazoezini kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri.
Malengo yetu ni ubingwa na hauwezi kuwa bora kama hujashindana na walio bora pamoja nawe. Kwa hiyo tunaenda kwa kuheshimu na tunaenda kuanza hatua katika malengo yetu na ndoto zetu ambazo tumejiwekea timu katika msimu huu.
Timu tumeiandaa vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na mchezo huu hautaki alama tatu, huu unataka kusogea hatua inayofuata. Kwa hiyo kiujumla tuko vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo.
Unapokosea mwenzako lazima atumie nafasi. Pia mchezo wa mpira miguu ni mpira wa maandalizi. So unavyojiandaa vyema ndivyo ambavyo utakaperform vyema. So tunaamini msimu huu hapa tuliteleza nyuma, lakini sasa hivi tumejipanga tena upya na tunaamini tunaenda kufanya vizuri.
Kesho ndio nazaa mechi nyingine. Kesho tunaenda kwenye mechi moja. Ili tuzae mechi ya pili lazima tushinde mechi ya kesho. Ukitegemea mechi ya mwisho kwenye ligi tutoka nao draw Simba. Kwa hiyo mechi ya kesho lazima tuingie kwa kupambana na kuheshimu na tuangalie mazuri yao, tupambane nayo, madhaifu yao ndio tutumie udhaifu wao ili kupata matokeo kwa mechi ya kesho.
Wachezaji wenzangu kila mmoja ana hali amejiandaa kimchezo, kila mmoja ana morali na mechi, kila mchezaji anautaka mchezo. Kwa hiyo kama sisi wachezaji tumesikiliza benchi la ufundi, nafikiri tukiyafuata maelekezo ambayo wametupa tutapata matokeo mazuri kwa upande wetu.
Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itashuka dimbani usiku wa majira ya saa 4 usiku kwenye uwanja wa Amani Complex kuchuana na timu ya taifa ya Zambia, ikiwa ni mchezo wa mwisho wa kundi E kukamilisha hatua ya makundi kufuzu kombe la dunia la mwaka 2026 nchini Marekani. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Taifa Stars itashuka dimbani kwenye mchezo huo ikiwa na alama 10 kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa kundi E, wakati Zambia wataingia wakiwa na alama 6 kwenye nafasi ya 4 na mchezo mmoja mkononi. Mchezo huo wa kundi E utakuwa wa kukamilisha ratiba kwa Taifa Stars na Zambia kufuatia timu ya taifa ya Morocco kujihakikishia kufuzu kwa kufikisha alama 21 huku akiwa bado na mchezo mmoja na alama ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine, ambapo mchezo mwingine wa Morocco na Eritrea hautochezwa na hivyo kuongeza alama zaidi kwa Morocco. Kwenye mechi za mwanzo za makundi, Taifa Stars ilifanikiwa kupata ushindi mbele ya Zambia na kisha kupata alama moja mezani kwenye mechi dhidi ya Congo Brazzaville kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza, kisha sare ya goli 1-1 kwenye mchezo wa marudiano. Taifa Stars ilipata ushindi dhidi ya Niger ikiwa ugenini, kisha ikapoteza nyumbani na Niger hao hao na kupoteza mechi mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya kinara wa kundi E, timu ya taifa ya Morocco. Viva Tanzania, viva Taifa Stars. Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Inaelezwa kuwa vyombo vya ulinzi na usalama nchini vimekuwa na mchango mkubwa katika kuibua na kuviendeleza vipaji vya michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa netiboli ambao tangu miaka ya nyuma umekuwa na fursa ya ajira kwa vijana wengi kuanzia mashuleni. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa chama cha Netball Tanzania Chaneta Dr. Devota Marwa, ambaye amesema vyombo vya ulinzi na usalama vimekuwa na mchango wa moja kwa moja katika kuibua na kukuza vipaji, ambapo asilimia kubwa ya timu zinazoshiriki ligi hiyo kwenye ngazi tofauti zinatokana na timu hizo.
Yaani majeshi kwa ujumla yamekuwa na mchango mkubwa katika kuendeleza mchezo wa netiboli. Ni karibu robo tatu ya timu za netiboli zinatoka katika eneo la majeshi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mchezo wa Tanzania au wa netiboli Tanzania sehemu kubwa unaendelezwa na majeshi, na tunashukuru kwa mchango wao. Ni watu ambao huwa hawana longolongo, timu inakuja inakuja, kama haiji wanakuambia straightforward kwamba timu haitashiriki.
Na kama ilivyo kawaida kwenye kila jambo zuri huwa hakukosi changamoto, na hapa Dr. Devota anaeleza changamoto ya kuwa na timu za vyombo vya ulinzi na usalama.
Siwezi kusema ni changamoto, ila naweza kusema kwamba ni katika mgawanyo wa majukumu. Tunakuta kwamba wakati tumepanga mashindano kama sasa hivi tulikuwa tuna mashindano kama daraja la pili, kuna madaraja sasa hivi daraja la kwanza, lakini hapo katikati imebidi sisi tu adjust ratiba yetu tuibadilishe ili kutoa fursa kwa timu zile zilizoko majeshini kuweza kutimiza wajibu wao ambao kuna mashindano yao ambayo yalikuwepo. Kulikuwa na kombe la nafikiri kama la CDF, sio kulikuwa na kombe la nini. Kwa hiyo unakuta kwamba pale kunaingiliana wakati wana taratibu zao kule na sisi huku unakuta wachezaji kwa sababu ni wale wale, timu ni zile zile zinaingiliana. Kwa hiyo hiyo ni changamoto tunayokutana nayo.
Chama cha wataalamu wa tiba michezoni Tanzania TASMA kimeendeleza mafunzo maalum ya wataalamu wa afya zaidi ya 60 yakiwa na lengo la kuhakikisha wanamichezo wanaosimamia wanakuwa na afya imara ili waweze kufanya vizuri na kuongeza tija ya taasisi mbalimbali ambazo zinajihusisha na michezo. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu Juma Abdurahmani inafafanua zaidi.
Akizungumza na Channel 10 Michezo, mwenyekiti wa TASMA Dr. Lisbon Kisongo wakati wa uzinduzi wa mafunzo hayo ambayo yanafanyika katika moja ya kumbi za uwanja wa Taifa, ameeleza umuhimu wa mafunzo hayo ambayo yamewakutanisha wataalamu wa afya michezo kutoka vilabu na taasisi mbalimbali za michezo nchini.
Tunajua emergency ikitokea ni pasenti ndogo sana, lakini inapotokea ni crucial na ni life threatening. Tumesikia na tuna data michezo inayofanyika ya mashirika wa wazee wenzetu wanapata kucollapse, wanapata sudden death, lakini wanaweza kucollapse sasa wasipate msaada. Kwa hiyo tunaenda kuwapa ile basic emergency medicine, lakini tunaenda kuwapa ile basic trauma care. Mtu aliyeumia kwenye kiwanja au vipi atafanya nini?
Kwa upande wa washiriki wa mafunzo hayo kutoka kada mbalimbali za michezo, wameeleza utofauti wa kabla na baada ya kupata mafunzo hayo ambayo yamekuwa na faida, huku wakiahidi kwenda kuyafanyia kazi mafunzo hayo ili waweze kuimarisha afya za wanamichezo.
Kutokana na mafunzo haya yanatusaidia kupata matibabu, kutoa matibabu mazuri kwa wachezaji wa michezo mbalimbali ikiwemo football, volleyball, basketball, cricket na michezo mbalimbali.
Kozi zinatufundisha vitu vingi, kuweza kuwaondoa majeruhi na wachezaji kwa ajili ya kuwaweka katika usawa mzuri wasiweze kuumia uwanjani na kuwafundisha vitu sahihi vya kuwepo uwanjani na vya kutokuwepo uwanjani.
Mimi ni Eden Bahati.
Naam, asante Eden Bahati kwa taarifa hiyo. Na vilabu zaidi ya 9 vimeshiriki bonanza maalum la uzinduzi wa klabu ya Vishale ya Weka ya jijini Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya uendelezaji na ukuzaji wa mchezo huo hapa nchini, kutokana na ukweli kwamba mchezo huo bado hauna wachezaji wengi hususan vijana. Na akizungumza na Channel 10 Michezo wakati wa bonanza hilo, msemaji wa klabu ya Vishale ya Weka Umaru Habib ameeleza namna bonanza hilo linavyofanyika, ambalo pia lilikuwa na mahususi kwa ajili ya kupongeza vijana Rehana Rashid aliyetwaa ubingwa nchini Kenya.
Bonanza hili tumelishirikisha mikoa, timu, klabu zote za Dar es Salaam na vilabu vyote vya Dar es Salaam. Vilabu vyote vya Dar es Salaam vimeshiriki katika bonanza hili, kama timu 9 zimeshiriki hapa. Vile vile tumechukua nafasi hii kumpongeza kijana wetu aliyekwenda kushiriki mashindano ya PDC Nairobi na kuja na ushindi wa pili katika PDC ya Afrika.
Pata experience ya juu sana, na hiyo experience nitaitumia muda kwa muda. Na kule tournament niliyocheza ilikuwa nzuri sana. Mimi nataka kushukuru chama cha TADA, Tanzania Darts Association, na wazazi wangu.
Hiyo ya klabu ya Vishale ya Weka inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tuungane na Witness Ngalawa Winga Teleza kwa ajili ya habari za michezo kimataifa.
Karibu katika medani za kimataifa na za upande wa masumbwi ambapo nyota wa Ireland Conor McGregor Amepigwa marufuku kushiriki mashindano ya UFC kwa kipindi cha miezi 18 kutokana na kukiuka sera ya kupinga matumizi ya dawa za kusisimua misuli kama ilivyotangazwa na shirika la Combat Sports Anti-Doping. Kwa mujibu wa shirika hilo, mpiganaji huyo mwenye umri wa miaka 37 alikosa kujitokeza kwa majaribio ya uchunguzi wa sampuli za kibiolojia mara tatu ndani ya kipindi cha miezi 12 mnamo mwaka 2024. Majaribio hayo yalikosa kufanyika ambayo yalipangwa tarehe 13 Juni, 19 Septemba na 20 Septemba. Sera ya Combat Sports and Doping inawataka wanamichezo wake kutoa taarifa sahihi kuhusu mahali walipo wakati wote ili kuwezesha maafisa wa kupambana na matumizi ya dawa haramu kuwafikia kwa ajili ya uchunguzi bila taarifa ya awali. Bondia McGregor hajawahi kupanda ulingoni kwa pambano la kiushindani tangu Julai mwaka 2021 alipovunjika mguu katika pambano dhidi ya Dustin Poirier. Hata hivyo, shirika la Combat Sports and Doping limesema limepunguza adhabu hiyo kutoka miezi 24 hadi miezi 18 kutokana na ushirikiano wa bondia McGregor katika uchunguzi pamoja na kuzingatia hali yake ya kuwa majeruhi kwa muda mrefu. Kwingineko, afisa mkuu wa shirikisho la soka la Japan JFA amehukumiwa kifungo cha miezi 18 jela nchini Ufaransa baada ya kunaswa akitazama picha zinazoonyesha unyanyasaji wa kingono kwa watoto akiwa ndani ya ndege. Mkurugenzi wa kiufundi Masanaga Kageyama alizuiliwa wiki iliyopita wakati akiwa katika uwanja wa ndege wa Charles de Gaulle mjini Paris, gazeti la Ufaransa Le Paris liliripoti na kuongeza kwamba baadaye alikiri kuzitazama picha hizo akisema hakujua kuwa ni kinyume cha sheria nchini Ufaransa. Inaaminika kuwa alikuwa akielekea kwenye kombe la dunia la vijana chini ya miaka 20 nchini Chile. Shirikisho la soka la Japan lilisema mkataba wake utasitishwa mara moja tu na kuongeza kuwa tukio hilo halikubaliki kwenye ulimwengu wa soka. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa mamlaka iliambia shirika la habari la AFP kwamba wafanyakazi wa ndege hiyo walitoa tahadhari baada ya kumwona Kageyama akitazama picha za ngono kwenye ndege. Alikuwa akitumia kompyuta yake ya mkononi kwenye daraja la biashara la ndege ya Air France, na alipokabiliwa alidai kuwa picha hizo zilikuwa za sanaa na zilitengenezwa na AI. Siku ya Jumatatu, mahakama ilimhukumu mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 58 kifungo cha jela na faini ya euro 5,000 pamoja na marufuku ya miaka 10 ya kufanya kazi na watoto au kurejea Ufaransa. Hata hivyo, shirikisho la soka la Japan liliomba radhi kwa matatizo yaliyosababishwa na tukio hilo. Ni hayo tu katika medani za kimataifa. Mimi ni Winga Teleza, Witness Ngalawa.
Naam, shukrani Witness Ngalawa kwa kutuangazia haya kwa upande wa michezo kimataifa. Namna hiyo mtazamaji, tunahitimisha habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Mimi ni Esther Mtebe, nikurejeshe kwake Filipina Ndwata kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima.